Umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 zimenisikitisha pale mbele, forward line yangu bado haiko makini, kwa sababu mtu kama Kibu Dennis angeweza kutulia, mechi alikuwa anaimaliza mapema. Ndio mtu ambaye alipata bahati kupata zile pasi mpenyezo za kuweza kumuona golikipa. Kwa hivyo forward line kidogo inabidi ijitafakari sana, iongeze umakini, kwa sababu zile clear chance tulizozipata wangeweza kuzitumia vizuri, game ingeisha mapema, ingekuwa off, tungekuwa tunashangilia saizi.
Sababu ya Peter Banda ilikuwa ya namna gani kwako?
Na ilikuja kubadili mchezo wote moja kwa moja, kwa sababu ukaona akawa anafungua turbo pembeni na kweli ikawa hadi yeye mwenyewe akaja kuscore. Kwa hiyo aliwasumbua sana, na sabu ya Banda ilibadilisha mechi yote ikawa ya kwake sasa, na Simba wakawa wanatafuta goli muda wote.
Kama mwana Simba unatamani kuona kitu gani sasa kwenye michezo inayofuata, kwa sababu tunaona hii ni sare ya pili kwenu?
Natamani kuona mwendelezo mzuri wa timu. Kwa hivyo benchi la ufundi, mwalimu na wachezaji wake wakakae vizuri, watafakari, uongozi kwa ujumla, na sisi mashabiki kama hapa tunarudi Dar es Salaam, tuko hoi na pointi yetu moja. Kwa hivyo wote wana Simba tutafakari, tuendelee kusonga mbele, tusiangalie iliyopita, tujipange na mechi zinazokuja, hususan ziko karibu karibu hapa. Kwa hiyo inabidi tukomae na ratiba inayokuja ili tuweze kufanya vizuri.
Mechi 9 alama 18.
Kwa kweli bado sana, inabidi tu pull up socks, bado sana. Lakini nahisi tutafanya vizuri, bado mechi nyingi, bado ligi ndo kwanza iko nusu kwa nusu hivi. Kwa hiyo bado kuna kitu Simba tunaweza kufanya na mambo yakawa mazuri.
Sio mbaya, mnatoka hapa mnakwenda kushuhudia mtanange Simba Queens, lakini pia mnakwenda kushuhudia mtanange wa mtani akiwa Tunisia.
Huyo wa Tunisia mambo ya aruba aruba hamsa, baadaye tunaweza sare yetu tukaisahau, kwa sababu leo nchi inaweza kupata aibu, hilo halina ubishi.
Huyu anapiga.
Aibu kivipi tena?
Sasa unafikiri wewe Waarabu watamfanyaje yule kule alikoenda? Kwa sababu kule hawana meza za kupindua na mazulia, na shughuli ya kulitoa zulia shughuli pevu, sio shughuli ndogo. Kwa hiyo ndugu zetu sisi tunachowaomba waende wawe na nidhamu, yakiwa mengi yawe kama ya kipanga, kwa sababu yakiwa zaidi ya kipanga itakuwa dhahama kwa nchi.
Watapewa mafuta wakange miogo.
Maana tunaamini leo Simba wanaweza kaifurahisha nchi, wakafika wakaandika historia Simba Queens. Lakini sasa wale ndugu zetu wanaweza wakaharibu wakatia doa. Kwa hiyo wakaze, wapigwe zisizidi 5 hivi.
Kwa nini wakatia tamaa kiasi hicho wakati wana kikosi kizuri, wana benchi la ufundi zuri sana?
Klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho, mara nyingi mchezo unamaliza mechi yako ya nyumbani. Sasa ukishachemka nyumbani kwako, yani wewe mtu kaja chumbani kwako alafu hujui panga liko wapi, utaweza kwenda kulitafuta panga chumbani kwa mama mkwe? Ni ngumu, niyo ngumu sana. Kwa hiyo kwao wameshindwa kuchukua panga wamkimbize mwizi, wanaenda kutafuta panga kwa jirani na waandike maumivu tu.
Kweli wakapewa mafuta wakange miogo yao.
Ligi ya Afrika mechi unacheza vizuri nyumbani kwako, away unaenda kukamilisha matokeo kwake, kesha feli.
Mwarabu anampiga.
Umeona? Kwa hivyo kule
Kweli vipi jamani, Mwarabu anampiga vipi?
Mwarabu anampiga kwa sababu gani unajua? Yaani kama kashindwa kupambana nyumbani, yani kwa ule Mwarabu atoboi. Tunaamini kabisa kwa sababu wale jamaa kwa uchawi, kwa ndumba, yani kwa namna yoyote. Kwa sababu Mwarabu kwanza mwenyewe, kwanza mpaka muda huu imeshapigwa lalbadi likondoka zama chini. Sasa unafikiri mtu atatoboa? Kwa hiyo mimi nawaambia tu kabisa ndio tumedraw katika game hii hapa, tumeshaona makosa kabisa, yani kutokuwepo kwa Chama kwa kweli kumetusikitisha kwa namna moja au nyingine, ila all in all matokeo ndo kama hayo. Tuangalie sasa wenzetu hapo wanavyoenda kupigwa nje ndani.
Hapo umetisha.
Kawea bana, mbona hivyo na Simba?
Habari ndio hiyo, kwa sababu wewe unavyoona mara ya mwisho Yanga kuingia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa, sasa hivi siko shirikisho, Mwalimu Nyerere alikuwa bado yuko hai. Sasa wewe uone kama ni mtihani mzito. Na ndugu zetu wakiwaona Waarabu, yani hata ukichukua Waarabu wa Tabora ukawavalisha jezi tu kwa Yanga ni tatizo. Kwa hivyo ndio maana tuna uhakika, tunajua kabisa shughuli yake imeshaisha. Aje huku ang'ang'aniane na akina Singida kutafuta draw kwa Simba washangilie. Yani Yanga kama mwenge tu, mwenge hauwezi ukavuka mpaka, unazunguka humu humu ndani. Kwa hiyo wao ni kama mwenge wanazunguka humu humu ndani na ndio wanachojidai nacho hizo.
Kawea maneno yanatupa.
Yaani ninawaka nayo na Waarabu hawatuangushi kwa sababu tunaelewa. Wewe pale siku ile umeona Waarabu wamerudi nyuma. Fungueni, fungueni mshinde, mpate goli, mpate goli mbili, mkienda ugenini mnakuwa na kianzio. Sasa kwenu mmechemka. Basi shughuli yao ishaisha tena, wakungute majamvi, waanue mwakani tena. Asanteni kwa kushiriki, wamejaribu.
Hiyo tuwabebe, tuwabebe.
Mwabebe vipi sasa?
Wale kawaida, kawaida mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni mwanaume siku zote.
Mnabeba.
Umeelewa Malaki? Yangu ukiangalia historia yao kimataifa, Takriban kwenye mechi kama 10 ameshinda mechi moja ya kimataifa. Huwezi kusema mtu anaenda kushinda kule, alafu mechi za kimataifa zinahitaji uzoefu mama. Uzoefu unahitajika sana kwenye mechi za kimataifa. Anaenda kwa Mwarabu, unajua kwa Mwarabu kuna kitu hichi kimoja ambacho ni mafuta.
Kimoja.
Umeelewa?
Wale wape mafuta wapike miogo.
Alafu yale mafuta anaenda kuchukua mafuta yao na tunaona kaanga miogo tunakula mapema.
Wapike miogo wale.
Miogo inaliwa mapema mama.
Yanga bye bye. Tutawabeba tena msimu ujao.
Tusubiri waje waangalie kwenye ligi tuwapeleke mwakani. Akubali.
Yanga bye bye nini tena?
Yanga lazima watoke kwa sababu sisi tukiwa klabu bingwa tunachukua pointi, tunasaidia nchi. Zikishasaidia nchi wao wanaweza kwenda kimataifa. Kwa hiyo bila sisi wao Yanga hawezi kwenda kimataifa. Wasubiri waje wakae.
Kimataifa vipi wakati bingwa msimu uliopita?
Sasa yeye bingwa ndani, nje hawezi. Afunge akina Ruvu, afunge akina Mtibwa, lakini nje akienda hawezi. Umeona kwa Sudani alivyotolewa.
Hawezi vipi?
Hawezi akatoboa tena kwa sababu hata kikosi chake kile kwa Arabu kuna fitina nyingi, lazima atoke mapema. Simba ndio inaweza kimataifa.
Yanga mgeni mwalikwa, mgeni.
Sawa bwana. Wewe unasema kwamba hajazungumzia nini?
Hawajazungumzia game plan. Sasa unajua football ni techniques, tactics. Kwa hiyo mtu anapokuwa away first, kwanza anakuwa ana defense. Anapokuwa na defense anakuwa anacheza counter attack. Kwa hiyo upande wa klabu ya Yanga walichokosea ni kwamba hawakuweka wale maplayer ambayo wenye kusupply mipira, kupiga penetration pass, pinpoint pass, ikiwemo huyu hapa nani huyu Faridi pamoja na
Wapi hapo? Sasa wamekosea katika game gani hiyo?
katika game hili la juzi ilikuwa wanacheza na wao wa Tunisia kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hiyo.
Kwa hiyo plani, unajua ili opponent aweze kuwini ni game plan. Wao waliwini katika game plan yao ni kupooza, kuishusha tempa ya Yanga, watake Yanga wacheze wanavyocheza. Ila tunachoshukuru ni kwamba hivi hatukutoka sare ya goli. Tungetoka 1-1 ingekuwa bad luck kwetu, kwa sababu tulivyotoka draw, kwa hiyo bado ina maana bado ina maana ni free, mechi iko free.
Suluhu.
Kule kwao watafunguka. Yanga sasa watacheza, watafunguka wakicheza kwa tahadhari. Kwa hiyo Yanga watakuwa na opponent, watakuwa na chance nzuri kwa sababu ya best striker ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo pamoja na kiwemo Fiston Abdullah, Fiston Stefano Abdulaziz Ki.
Aziz Ki.
Kwa hiyo pamoja na wakiweza kupiga counter attack nzuri wanaweza wakawini. Kwa hiyo yani
Wewe una imani kubwa kwamba Yanga leo anapita, anaingia hatua makundi.
inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Sawa, tuzungumzie mchezo ambao umeutizama hapa, Singida Big Stars na Simba Sports Club ambao umetoka kwa sare ya goli 1-1.
Asante sana kwa wazo lako zuri, kwa sababu hivi Singida walivyoscore goli ili walivyowafunga Simba, walicho lose ni ile discipline ya kuweza kudefense. Tayari wameshanielewa nini nachongea. Kwa hiyo hivi discipline ilikosekana kwa upande wa madefender wa Singida Big Star. Wangekuwa na discipline, ina maana tayari wangechukua zile pointi 3. Discipline ilichokosekana katika ile kudefense ndio ilichowakosti wakatoka draw, lakini bado si Yanga tuna happiness kwa sababu tayari mtani amezidi kuwa na gap kwa upande wa mabingwa da Yanga Africans.
Je, unataka vifaa bora vya ujenzi? Je, unataka mafundi wazuri wa ujenzi wa nyumba yako? Basi Johnson Traders ina majibu yako.